Duniani imekuwa na kazi mbili kubwa muhimu. Kazi ya kwanza kuelimisha, lakini kazi ya pili kuburudisha. Lakini ni ukweli usiopingika, kwa miaka ya hivi karibuni kazi ya sanaa imepata wajibu mwingine mpya, kuwa nyenzo ya kutengeneza ajira kwa vijana wake. Ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hilo kwamba kazi ya sanaa isiishie tu kuelimisha na kuburudisha, iwafanye wale wanaoelimisha na kuwaburudisha wengine kujipatia kipato chao na serikali iweze kupata kodi na hatimaye kujenga nchi yake. Ndio maana sikushangaa yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan aliamua mfuko huu ulioanzishwa kwa muda mrefu toka mwaka 92, wengi wenu hapa mlikuwa wadogo, ameamua kufufua na kuupatia walau mbegu uanzie mahali fulani kwenda mbele. Nataka nichukue nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza yeye mwenyewe, lakini Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kuamua kulifanya hili jambo kwa nguvu zenu zote. Lakini nataka niwashukuru sana mabenki kwa kuamua kulishughulikia jambo hili kwa nguvu zenu zote. Nimeona mmekutana na changamoto mbalimbali. Watu wengine hawarudishi ama maombi ni makubwa kuliko uwezo wenu. Bora kuanza kuliko kusubiri. Anayesubiri jambo likamilike ndiyo aanze, hataanza jambo. Nendeni pole pole. Mtoto wa jongoo alimuuliza mama yake baada ya kubebwa kwa muda mrefu. Akamwambia, mama, umekuwa ukinibeba muda mrefu lakini hujawahi kuniacha nitembee mwenyewe. Mama akamwambia, sasa saa ya kutembea imefika. Akamuuliza, nitatembeaje na miguu ninayo mingi? Nianze na mguu upi? Mama akamwambia, mguu wowote anza, muhimu kuanza, mwendo utauanzisha. Mabenki utakutana na changamoto, watu hawalipi, watu hawarejeshi. Ni kweli ni vizuri kuwasema wasiorejesha, lakini tuchukue muda mwingi kuwapongeza wale wanaorejesha, kwa sababu hao watatupa picha ya kuwafanya wengine waje kukopa kwetu. Na kwenu ninyi mlio wasanii, wale ambao mnajua wamekopa hawarejeshi, kupitia vyama vyenu, kupitia makundi yenu, wakemeni na kukumbushana umuhimu wa kurejesha mikopo hii ili na watu wengine waweze kukopa. Ndugu zanguni, nataka nimalizie mambo machache. Kwanza, sekta yenyewe ya utamaduni. Mheshimiwa Waziri ameeleza hapa vizuri kwamba hii ndio sekta inayoongoza kwa ukuaji kwenye sekta zote nchini. Na hii si kwa mujibu wa Wizara ya Utamaduni, ni kwa mujibu wa taarifa ya hali ya uchumi nchini tuliyoipitisha bungeni hivi karibuni. Hii ndio sekta ambayo imekuwa kwa asilimia 19, inazidi sekta nyingine zote kubwa, lakini mchango wake kwenye pato la taifa bado umebaki kuwa duni, ambao ni asilimia 0.3. Maana yake ni nini? Tunakuwa lakini hatuchangii zaidi. Nitoe wito kwa wizara kuweka mazingira mazuri kwa wasanii wetu, wakati wanakuwa basi na mchango wao uweze kuonekana ili taifa letu liweze kupata maendeleo. Mheshimiwa Waziri, la pili, wasanii ni watu wanaoaminika kwenye jamii. Endeleeni kuipa hadhi sanaa ya nchi yetu. Wafanyeni wasanii hawa waonekane watu wenye heshima kwenye jamii. Bila shaka tunakubaliana wote kwenye ukumbi huu, kama kuna mtu anaaminika kwenye maisha ya jamii yoyote ni msanii. Ndio maana huwa nachukia sana ujanja ujanja au uongo uongo kuitwa usanii, kwa sababu maana ya usanii sio hiyo. Msanii ni muumbaji, na muumbaji wa kwanza ni Mungu. Kwa kujifungia msanii mmoja kwenye chumba chake akatoka na wimbo mmoja, nchi zilipigana. Kwa kujifungia mtu mmoja anaitwa msanii kwenye chumba chake, watu walimwamini Yesu. Kwa msanii mmoja kujifungia kwenye chumba chake, watu waliamua kusilimu. Kwa kweli sanaa na usanii si jambo la ujanja ujanja, ni jambo la heshima na ni jambo ambalo ni kiashiria cha uumbaji ndani ya kazi ya mwanadamu. Ipeni heshima sanaa ya Tanzania. Lakini muhimu zaidi, ninyi mnafahamu ni nani anayetaka watu, ambaye anataka wamsogelee asimtafute msanii? Ni nani? Ndumbaro mbunge akitaka wananchi waje wamsikilize, pamoja na kwamba atakwenda kuambia barabara na maji, umeme na kadhalika, atatangulia msanii kwa sababu anaaminika na watu. Msanii akiamua kukupotosha, jamii itapotoka.
Msanii akiamua kuhubiri kazi, watu watapenda kazi. Kadhalika msanii akihubiri kulalamika, watu watalalamika. Msanii akiamua kuambia watu kuacha mambo mabaya, wataacha mambo mabaya. Ndio maana kazi ya sanaa ni kazi takatifu, kazi ya uumbaji. Nataka niwaombe wizara muendelee kuwaona wasanii kama nyenzo muhimu ya maendeleo yetu. Wanaweza kutokea wawili watatu wakawa na matatizo, kama ambavyo kila mahali ukiwakusanya wanadamu utapata wenye matatizo. Ukiwakusanya baba wa familia wote ambaye nyumbani kwake anaitwa baba, ukawachukua mababa 1000 wanaoheshimika kwenye nyumba zao, katikati ya mababa hao atatokea mmoja na utoto, lakini ni baba. Lakini hiyo haiondoi dhana kwamba huyu ni baba. Wanaweza kuwepo wasanii wana matatizo, lakini kazi ya sanaa ni kazi inayohitaji kuheshimika sana. La tatu, Mheshimiwa Waziri, wakati mnaendelea kuyatumia mabenki kushughulika na wasanii wa nchi yetu, ninawaomba wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, kazi nyingi za serikali zinazofanywa zikiwepo kampeni mbalimbali za mazingira, za afya. Sisi Wizara ya Nishati tunayo kampeni ya nishati safi ya kupikia. Wewe uwe daraja la kuwaunganisha wasanii na serikali kutekeleza kampeni hizi. Na wasanii hao watakapokwenda kufanya hizo kazi, wasiambiwe tunakushukuru sana kwa kazi nzuri, walipwe kwa jasho lao. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, nimeambiwa hapa kuwa mikopo inayotolewa ni kidogo. Tumshukuru Mungu tumeanza mahali fulani. Bila shaka mabenki na ninyi mtawajenga wasanii. Kwa nawaambia mahali fulani, moja ya kazi ya benki ni kuwafanya watu waendelee. Lakini jambo linalowakwaza watu wengi kwa sababu hawana uwezo, benki angependa apate dhamana, apate uhakika wa fedha yake. Legezeni kidogo masharti. Akianza kidogo kidogo, kadri anavyokuwa atarejesha polepole na baadaye atakuwa mlipaji mkubwa. Nataka niwashukuru sana wizara kwa kuandaa tukio hili muhimu. Nimejifunza kuwa sanaa ina wenyewe, utamaduni una wenyewe. Nimeona jambo moja la kujifunza kwamba mmekataa kata kata kupuuza utamaduni wa taifa letu na kuamua kwa pamoja kuupa heshima utamaduni. Kama mnavyofahamu, ukitaka kuliua taifa usihangaike na teknolojia, hangaika na utamaduni wake. Mfanye mtu fulani mahali fulani aone utamaduni wake ni duni, mila zake azidharau mwenyewe, lugha yake aione haina maana kwenye kuwasiliana, aione duni. Akitaka kuongea aongee kwa lugha nyingine, ajione fahari kutumia lugha ya mwingine badala ya kwake. Mfanye mtu huyo adharau chakula chake na adharau mfumo wa ulaji wake. Mfanye mtu huyo tamaduni zake za ndoa na malezi azione kuwa ni duni na hafifu na anastahili kutumia za jirani. Ukifanya hivyo, taifa hilo sio tu utaliua, utalipoteza polepole na baadaye halitakuwepo. Ninyi wasanii wa nchi yetu mnao wajibu mkubwa sana wa kulifanya taifa hili kuwa hai, kuliondoa kwenye wimbi la kupotea duniani, kuwafanya Watanzania waone lugha yao, tamaduni zao, mila zao na desturi zao zinastahili kuheshimiwa na kila mtu. Na ndio maana huwa sishangai nikiona mtu mahali fulani akikosea Kiingereza, watu wanamuona kama hana akili, hata kama anayoyazungumza yana mantiki. Hili si jambo la bahati mbaya, ni urithi tulioupata toka kwa waliotutawala ukoloni. Tukaaminishwa kuwa ili ufikiri sawa sawa, basi ufikiri kwa lugha ya kigeni. Nimefurahi kwamba leo pamoja na mambo mengine tuliyonayo hapa, tumeamua kusisitizana juu ya matumizi ya utamaduni wetu. Siku moja nilipata bahati ya kusafiri, nikaenda kwenye nchi jirani iko hapa Afrika. Sitahitaji kwa sababu Mheshimiwa Byabato aliniambia masuala ya diplomasia. Mimi sio mwana diplomasia. Amenifundisha kuwa na tahadhari wakati wa kusema, hasa unapozungumzia taifa jingine ukiwa kiongozi. Tuliotoka airport,